We guys, ni kubaya, ni kubaya. Albert Ojwang dad amekuja kwa mitandao akalipua kila kitu vile pesa yake iliibiwa. Kumbe sio Eric ameiba pesa. Okay guys, hii ni video ya Albert Ojwang dad. Leo amekuwa pale ni Milimani Kibera Court ama ni Kibera Law Court, I don't know. Alikuwa ameenda kusikiza kesi ya mtoto wake mahali imefika. We guys, sijui niseme ama nisiseme. Sasa wakati ambao Albert alikuja kwa alionekana akichangiwa, Eric Omondi alikuwa anamuexpose akisema pesa imejaa within 11 hours, pesa ya Albert Ojwang dad simu ilikuwa imejaa, tukaeka kwa bibi yake, tukaeka kwa bibi ya Albert Ojwang, simu zikajaa zote, ikabidi tufungue pay bill, tukachanga tukachanga.
So tuliweka simu ya baba Albert ikajaa, hiyo ni tukaweka simu yake ya pili ikajaa, hiyo ni Tukaweka simu ya mama ikajaa, hiyo ni Tukaweka simu ya bibi ya Albert ikajaa, hiyo ni Aya, nilienda nikafungua paybill.
2 million. 3 million. 4 million.
Ile paybill niliweka family by force. Yeah? Niliweka family by force iko na mama, nili include wife na mother. Hiyo paybill tukiongea iko na 2.6.
2.6.
So inakuja.
Sasa kumbe kuna wale watu walikuwa wanaangalia vile, kuna maswindlers wanaitwa maswindlers, watu wenye wanaweza download Safaricom, ni Safaricom app, alafu akuchukulia pesa zako zote zenye ziko kwa account. Yaani ni maswindlers. Na guys, wacha niwaambie, usiwahi taka kitu yako ijulikane na serikali ama usiwahi mix mambo yako na serikali. I'm warning you Kenyans. Sasa sijui kama mnakumbuka vizuri, baba ya Albert Ojwang akikuja kwa mitandao na kusifu president sana, akimwambia asanti, na kumbe ni pesa zenye hakukuwa amepewa. Alifanya kupigiwa simu akaambiwa iko hivi na hivi. Sasa ni kama Albert, baba ya Albert, ni kama alileak some information ya M-Pesa na hizo vitu zenye zinahusika na pesa vile walikuwa wamechanga. Sasa kuna post ingine ni video anasema saa hii president alifanya kupledge hiyo 2 million lakini hakuredeem. Sasa wakati ambao alimpigia simu alipata simu zake zote amezifunga haziingii. Sasa hapo watu wakaanza kushuku. Mimi sitataja, nyinyi kama hamshikanishi shauri yenu. Sasa mnakumbuka, wacheni sasa niwapeleke na mtaratara. Ndio maana nawaambia msiwahi fanya kitu na serikali ama kitu yenye serikali inajua. Guys, Eric Omondi, bravo and congratulations and may God bless for what you did to this dad. Kwa sababu guys, Eric Omondi alichanga 10 million. Sasa ni kama watu waliona hizo pesa ni mingi. Kumbuka baba ya Kiptum, ule mkimbiaji mwenye alijengewa mansion huko, sijui kama mnakumbuka hiyo story. Pia yeye vile mtoto wake alikufa alipromisiwa 5 million na president wenu, na mpaka saa hii hizo pesa hazijawahi fika mpaka saa hii. Sasa ni kama baba ya Albert Ojwang alikuwa anaona maybe president wenu anaweza sahau na hii 2 million. Si sasa akamkumbusha. Mimi sioni ubaya wa kumkumbusha, but yeye anasema alimpigia simu na wakaongea mambo mingi sana, Na akatoka hapo roho yake ikiwa imeridhika, kwa sababu hakuna mtu mwenye ashaifiwa na mtoto na president akampigia simu apart from yeye. But anasema waliongea story mingi sana na yeye. Lakini wacha niwarudishe sasa hapa ndio mjue hawa watu hawana huruma na Wakenya. Kulikuwa na pesa za NSSF na NHIF. Na nataka mniambie hii Kenya tuko wangapi? Tunaweza kuwa maybe tuseme tunaweza kuwa tuko 5 billion ama million ama trillion ama whatever. Lakini 1 trillion ama 1 billion ama mimi sitaki kuongea sana, sawa? Mimi nitaongea nikichanganyisha hivyo, mkikataa kuelewa shauri yenu. So tunaweza kuwa na hao watu wote, lakini upate maybe 1 trillion ama 1 billion ama 1 million ndio wameregister kwa NHIF na NSSF. Na tuseme kwa mwezi maybe wanatoanga 500 ama 1000. Wacha tu tuweke 500. So kila utapata watu wengi 90% ni wenye hawaendangi hospitali. Si kitu inalipiangwa per year. So kila mwezi unalipa 500 500. So chukua hiyo 500 times 24, huyo ni mtu mmoja. Alafu uchukue hiyo pesa yote times watu wenye watakuwa wametoa. So hizo pesa za NHIF na NSSF zilikuja zote all of a sudden, tukaambiwa tutakuwa tunatumia hizo vitu. We are moving from NSSF and NHIF sijui to shisha shoshishu. I don't know. Sasa na hizo pesa watu hawakurudishiwa, na hizo pesa za NHIF, NSSF hazikukuwa transformed ama transferred to this shisho shisha, si ndio? Sasa nataka muniambie kama hii serikali yenu haina huruma, hizo pesa zilienda wapi? We wacheni kuniita mwizi, mimi sio mwizi, lakini hizo pesa zilienda wapi? Mwenye masikio aambiwi asikize, na uwauliza hizo pesa zilienda wapi? Eh? Yaani watu wengine hawana huruma. Okay, tulienda hapa kwa shishashi, lakini saa hii si watu wanalipia hii shishashi, tangu ikuje watu wamekuwa wakilipia, si ndio? So unapata mgonjwa amekuwa mgonjwa, anaenda kwa hii hospitali na anaambiwa shisho shi haifanyi kazi, na pesa amekuwa akituma akituma akituma. Does it mean pia hii shisho shisha tutachengwa vile tulichengwa NSSF na NHIF? Saa zingine nataka tuongee tu kama watu wazima, hakuna chuki ama nini, lakini tuongee kama watu wazima. Si hizo pesa ni mingi sana. Sasa ndio nataka kuwaleta kwa hii point ya yenye mnaambia Eric Omondi ameiba pesa. I'm very sure sio Eric Omondi ameiba. Ni mtu ameiba hizo pesa, ni mtu ameswido, eh? Ni mtu amesweep swap. Ai, mimi sitaki kuongea sana, sinawaambia tu, lakini sio Eric Omondi. Sio Eric Omondi. Hasira za nini we mama? Hasira za nini we mama? Hii Kenya si yako, hii Kenya ni yetu, sisi ni wajanja sana. Alafu kitu ingine guys, unaona sasa watu wakienda maandamano. Si saa hii watu wanaenda maandamano date 25th, si watu wanaenda maandamano kwa sababu ya wale watu wetu waliuliwa kwa maandamano, si ndio? Sasa polisi mjue hamuna akili. Mkienda pale field ama mkienda pale site, mkiua Mkenya mwingine, mjue maandamano bado wataandamana tena kwa sababu ya huyo Mkenya mwenye mumeua. Like saa hii si ile maandamano ingine yenye kulikuwa na maandamano ya 17th if I'm not wrong yenye iliishanga. Sasa si watu walienda kuandamana pahali ambapo huyu mask vendor ambaye ni Boniface Kariuki aliuliwa. So mjue saa hii majenzi hawaogopi. Hata wengine mjue washaanza kutuma deposit kwa Anne Mwangangi, na hata wengine wametuma deposit kwa City Mortuary. Kwa hivyo polisi, nyinyi ni wapumbavu kwa sababu mnaenda site kuua watu, you don't even know your tomorrow. Unaenda kuua mtu mwenye anakupigania haki yako wewe. Unaenda kuua mtu mwenye Mtu mwenye ni innocent, like huyo mtu hajakukosea. The likes of Boniface Kariuki hakuwa amekosea Klinzy Baraza, lakini aliekelewa risasi, ni kama ilikuwa risasi ya revenge. Klinzy Baraza anawekelea huyo jamaa risasi kwa kichwa mahali ambapo anajua hawezi akapita, na akipita ni either akuwe mwenda wazimu ama akuwe majinuna. Enti maalum yani, enti lazim maalum Arabi ya zeg kulu zeg. So guys, Baba Albert leo ameenda pale Kibera Law Court kupata kusikiza mahali kesi ya mtoto wake imefika. But what I can tell this father is just wasting money right now. He will never ever get justice. I'm telling you the truth. In Kenya we don't get justice. Not unless you are in power or else you have a lot of money. Don't, anyway, I'm not suggesting this, because you remember that Wells Fargo manager mwenye aliuliwa. See, the family was having a lot of money, na the case could have been followed by the company, because the company was, you know what I'm trying to say, right? So why is it that hiyo kesi ya huyo jamaa wa Wells Fargo manager haijawahi fuatiliwa na he was a billionaire millionaire? Who is this Albert Ojwang ati apate justice? In Kenya we don't. Ambiani tu Albert Ojwang father achukue mtoto wake aende azike na asahau na justice. Anyway guys, pesa ziliibiwa na nani? Now you have your answers in your fingertips. Tupatane hapa chini kwa comments. Msiogope hasira za nini we mama.